Mimi nawaambia uwazi. Kwa hiyo sakata la kumsingizia Abdul kwamba Abdul anahusika kwenye hili na hili, hili na hili, huo ni uzushi. Huo ni uzushi usiokuwa na ushahidi, kama ilivyokuwa uzushi kwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete kuhusu Ridhiwani. Walimsema Ridhiwani, walimsema JK we, sasa hivi wanamsema Samia, wanamsema Abduli. Bahati nzuri wanampa trending tu Abduli. Wanampa maarufu, anajulikana, watu wengi walikuwa mjua, nasikia tu Abdul, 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 Abdul. Ndio maana nawaambia hana ushahidi wa aina yoyote, kwa sababu hakuna picha ya aina yoyote. Mange Kimambi anachokifanya ni uzushi, uzushi, uzushi wa hali ya juu. Swala la Abdul kusingiziwa kwamba alienda kukutana na Mange Kimambi, huo ni uongo, na kama kweli tunaomba tuweke ushahidi wa picha ama ushahidi wa voice. Huyo inawezekana hakukutana na Abduli, inawezekana alikutana na mtu tu muhuni mwenzake akajitambulisha kuwa ni Abduli. Na anachoshindwa kuchanganyikiwa, naangalia ile picha aliyokutana nayo kipindi kile na picha sasa hivi anaamua tu bora niseme Abdul. Kumbe sio Abdul, inawezekana ni muhuni tu kama wahuni wengine. Wameenda kukutana naye, yeye anaanza kusema kuwa ni Abdul. Abdul hana muda huo. Yuko bize Kizimkazi na mambo yake. Yuko bize Kizimkazi na mambo yake. Unapata nafasi gani ya kuweza kumsingizia Abdul 1 2 3 4 5? Kwenye swala la Abdul Mange Kimambi naomba tuache, kwa sababu hakuna picha inayoonyesha Abdul akiwa kwenye harakati za ndani ya serikali. Mimi sijawahi kuona hata siku moja. Wala wewe unayenitizama hujawahi kuona picha ya Abdul kwenye harakati mbalimbali. Na kama umeona, naomba utuambie. Naomba comment, kwenye comment ya hizi video weka picha ya Abdul ya nyingine tofauti na picha hiyo ya harusi ino trend.